Back na hii ni time ya kudondoka na dongo letu la leo. Kabla hatujatambua wageni ambao wako studio, shout out kwa you guys ambao wanakuwa wanahusika na hili dongo. Yeah, leo nimeamua ni deal na wale watu ambao wanapenda sana kuforce kutoka weekend wakati unajua mifuko yao haiko fresh. Unajua sio lazima, unajua yani lazima ujipange unapotoka kila weekend. Kuna mambo mengi, kuna usafiri, kuna drinks, ili kuepuka pia fedhea na vitu kama hivyo, lazima uhakikishe kwamba unampunga, unless pale tu mtu anapokuambia oya wewe twende tu, una wewe twende tu, lakini pia unapoenda ukubali kwamba una, you know kuna wale ambao wanakubali kwenda lakini moyoni hajakubali kwamba hana, yeye anahisi kwamba fresh tu, easy like that. So hiyo ndo dongo letu leo. Shout out kwa wale watu wote ambao wanakuwa wanahusika. Hii ni time ya kuweza kuwatambua wageni, introductions kutoka kwa wageni, tukianzia kwa Rico pale. Tuanze tu sawa mzee baba.
Rico Single hapa, The Vampire Boss kutoka Zanzibar, Tanzania.
True that, true that hapa.
Yeah.
Lil Blood, Make Money Shop CEO, Lil Nigga.
Hii hapo sasa nitumie hii mzee baba. Ya kwako yeah. Hawa jamaa wana sawa, eh?
Okay, Lil Blood aka Lil Nigga, that's what's up. Nimekuja kutambulisha ngoma yangu video ambayo inaitwa Make Money, nimefanya na Beka Flavour.
Alright, true that hapa.
Hivyo yani.
Mtu mbaya kutoka Zanzibar ni Alista.
Oya, Lil Blood.
Yep.
Why Lil Blood, man? Unajua ukishazungumzia blood watu wanakuwa scared sana. Unaona jamaa tena amekuja kutoa blood nyingi.
Hapana, blood yani kwamba ni love yani upendo ule wa damu moja kwa moja. Kwa hiyo ndio imesimama hiyo blood na Lil kama unavyojua. Yani ukweli, yani ni ukweli yani.
Inaenda sawa. Alright, true that.
Yani Lil yani.
Rico, ni nini tumekuletea kutoka Zanzibar bro?
Vitu vingi lakini kikubwa zaidi kuja kumtambulisha ndugu yetu hapa ambaye
Unamtambulisha kama artist au kama chini ya label au kama vipi?
ni artist ambaye anaanza kwa kule lakini anafanya vizuri, ambaye wimbo wake ameshirikiana na mimi, na pia nimewaletea video yangu mpya nikiwa mimi na Chege.
Ah, okay.
Yeah.
True that. Oh, kwa nini Rico? Kwa nini sio wasanii wengi sana Zanzibar? Why Rico?
Kwa sababu ni Rico. Hawezi kutokea mwingine. Huwa Rico kwa sababu ni Rico. Hakuna mtu ambaye anafanana na Rico. Kwa hiyo nimeona bora kwa Rico. Ipo hivyo.
Ndo kigezo ndo hicho tu.
Yep. Kigezo ni kazi, unajua unaangalia nani anafaa. Sawa. Kwa hiyo mimi nimejua yeye anafaa na ndio maana nikafanya na yeye.
Okay.
Yep.
True that, true that. Oh, Beka, kwa nini Beka title?
Beka Flavour sio Beka Title.
I mean, sorry, kwa nini Beka Flavour?
Beka Flavour mimi nilirekodi ile ngoma, nilirekodi. Baada ya kurekodi nikawa nimewatumia wasanii ambao wanaimba kwa sababu mimi ni rapper, nikawatumia wasanii wanaoimba kama 6 hivi. Baadaye katika wale 6 kaonekana producer wangu Dupe akaniambia Beka na fiti. Akaja Beka pale akatia chorus kweli ikatoka poa, basi mzigo tukafanya video fresh.
Ulifanya tafiti pia kuangalia kama Beka amefit fresh kwenye hiyo ngoma?
Ya, nilifanya tafiti kwa sababu hii ngoma sio leo, ni ngoma imekaa mwaka mzima ndani. Nikawa najaribu kufuata wataalamu kidogo wa music, kuwapa mziki wa usikilize, akaona Beka amekaa fresh poa. Baadaye Dupe akairudisha studio, akairekebisha tena baadhi ya mambo, akasema nendeni mkashuti. Basi tukafanya video.
Kwa nini imekaa mwaka? Tumeshazoea sasa hivi wasanii wanatoa nyimbo kila baada ya miezi mitatu, kila baada ya miezi miwili.
Hao ni wasanii ambao wako ndani ya management, yani budget inakuwa tayari, unafanya audio, unafanya na video moja kwa moja. Lakini mimi sina management, yani sina boss wa kusema atakuwa ananilipia pesa, mimi kila kitu nafanya mwenyewe.
True that, true that.
Yeah.
I like that. Bwana, ngoma inaitwaje?
Yes, ngoma inaitwa Chimba.
Chimba.
Yep.
Na umeona Rico na fit kukaa mule na umeifanya tayari iko ready.
Yep. Yes.
Ni nani ambaye unamwimbia hasa kwenye Chimba? Nani ambaye unamlenga?
Chimba nawalenga wale washabiki wote ambao wanapenda ngoma zile. Sawa, wanapenda kujirusha kwa sababu Chimba ni ngoma design za kwetu. Umeelewa? Kwa hiyo nimeangalia wale wote ambao wanapenda kujirusha kama ulivyotanguliza mwanzo hapa, ambao wanakwenda starehe afu hawana budget mfukoni, umeona? Kwa hiyo wale si tumewaimbia wa make hela alafu then yao.
Waende batani. This is nice, man. And, you know, flavors za kwaito kutoka Zanzibar, yo, this is something new. So kitu ambacho tumezoea kila siku. Hii ni time ya kudondoka na mchongo ambao uko mezani, na mchongo wangu uko simple tu. Inahusu weekend pia. Back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls, tuna kill time like nobody's business. Yes, shout out kwa watu wote ambao tayari wame log in, wame tune in, na shout out kwa wale watu wangu ambao tayari wamesha download application ya Taxify kwenye simu yao, kwa sababu una uwezo wa kuoption usafiri wa aina yote, kama ni gari, kama ni bodaboda au kama ni XL, yanamaanisha ile gari ya kubeba watu wengi zaidi, mnaweza mkawa watu watano Na mkataka usafiri basi mnachagua XL kwenye Taxify. Kumbuka kama wewe ni mtu wa kwanza au kama ni mara ya kwanza, yani mtumiaji wa mara ya kwanza kabisa, basi kuna ofa ya punguzo la bei kwa shilingi 2000 kwa safari yako ya kwanza popote utakapoenda, pale tu utakapoingiza promo code ambayo ni EA Taxify, alafu pia na kujaza zile details zako za kadi ya benki. So fanya hivyo chap chap right now kwa watu wangu wa Mwanza, Dodoma pamoja na Dar es Salaam, ili uweze kutumia huduma nzuri kutoka kwao Taxify, na unakuwa na usalama zaidi pale tu unapotumia Taxify kulikoni applications zingine. Nice. Bro, ngoma inaitwaje?
Yep. Na make money.
Make Money.
Yep.
Okay, hii ni ngoma ya aina gani, mahadhi gani? Yani where can we play this? Mike, Mike.
Nimeplay kama yani ni ngoma ya rap tu, hip hop. Yeah.
Hip hop. Wengine wanaweza kusema hip hop is not selling. Wewe unakubaliana na hilo kwamba yuzi?
Ah, sio kweli. Sio kweli, sio kweli kabisa.
Kwa nini?
Sababu zipo nyingi sana. Sema tu kwamba wao wanasema haiuzi kwa sababu wanajifananisha na wasanii ambao wanaimba.
Okay, director gani amefanya hii video?
Director ni director kutoka kwetu studio pale anaitwa Molo.
Ai, na audio
Audio amefanya Dupe.
Dupi. Ai, alright, ni time ya kupress play Make Money right now. Yeah, kutoka kwake Real Blood na Baker.
Uprise music, baby.
Lily Blood nigga, make money shop. Who am I see nigga, so make it pay. Mama alipika pombe za machicha kunilea, amliniweli nigga, shida zinanifanya nafanya kazi sana kumekela ama hasla kama Fredi Katawa, shida ninazopata sagodi ndo anajua, hata nikila bata kibubu nimejaza, ingawa so kibaba na mimi ni mdogo mdogo ndo hujaza kibaba. Msoto niliyopata machungu na ya kumbata, maziwa niliyonyonya kwa mama akiwa jala ndo amefanya niko hapa. Hata nkimeki sana ni upumbavu kusahau nilikotoka. Niko naniuliza niko na make sana lini utadabima mgude ndo anajua hizi hasa lizopita toka enza piga gita mina make to hela afu naishi kisela kisela.
Na make money every day, every time. Akili nawaza pesa tu, nawaza kuzitafuta tu, mambo ya kuborrow time hii sina bali. No, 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 no. No, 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 no. Kwa nini nitambe? Sina nyekundu kipande. Acha nipambane, baadaye nimiliki more money. Kwa nini nitambe? Sina nyekundu kipande.
Marafiki wanafiki kitaa wamejaa, mchana marafiki usiku wanafiki, kumeki ni msala ila mimi ni
Mwani Lil Wayne yumo. Lil Wayne labda na R. Kelly hivi.
Amna.
Anyway, it's a nice song. Big up sana kwako. Hii tayari ni trend ambayo unaianzisha, trend ya kwako mwenyewe.
Asante sana.
Una plan gani sasa?
Plani ziko nyingi sasa hivi na ngoma nyingine.
Mbona mapema sana kuwa na ngoma nyingine?
Na ngoma nyingine stock kwa mziki wetu wa kibongo hapa, stock ni muhimu sana hata mbele pia.
Stop bwana.
Watu wanakuwa na stock, wanaweza akafa na albamu 10 zipo ndani, familia inauza. Kwa hiyo na stock pia nafikiri naiachia hii hapa, naangalia inafanya vipi, nitatoa nyingine.
Alright. True that, true that, true that.
Yeah.
Oya, Rico, kwa alipokufuata kwa approach akwambia bwana tufanye hii ngoma. Ni kitu gani cha kwanza ulikiwaza?
Cha kwanza kati ananifuata nikamwambia hebu nisikie hiyo ngoma kwanza ili nijue ana uwezo wa kuandika style, alafu je anatembea na beat. Akanisikilizisha.
Yeah.
Baada ya kuisikia tu nikamwambia sawa, hii inafaa.
Okay.
Sasa itabidi tuifumue. Kwa maana kwa sababu aliniletea iko katika demo fulani ambayo umeshatengeneza studio nyingine huko anapojua yeye.
Yes.
Nikamwambia ili lakini kwa quality inabidi lazima tutengeneze upya.
Upya.
Kwa akakubaliana ule ushauri, nikamwambia sawa tufanye.
True that. Alright, anytime I could press play ngoma nyingine right now ili tuweze kucheki na kuenjoy pia. Easy.
513 2K 2K.
Moko mimi mtoto napandisha sheta naita maruha kwa moko moko mwendo wa joto vile tukiwa ndani napandisha sheta wena mainuka wena mainuka wena mainuka ishike ishike kaileta ileta ileta ishike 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 kaileta ileta ileta mshike mshike. Oh samba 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 balire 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 samba balire samba. Oh samba samba balire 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 samba balire samba. Chimba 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 shike chimba shike kaileta ileta ileta shike chimba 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 chimba.
Makuta pwani wanaoga Makunduchi eti demo fulani anahonga Sikumbuki labda ule hela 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 naichimba kisela sela sela kama Bundesliga vunja tandasiga chemba dagaidaga paka na mainama.
Hatari sana, hatari sana. Something new kutoka Zanzibar. I'm sure kuna watu wengi sana wamekuwa surprised. Huwa kuna utaratibu wa wasanii wa Zanzibar kuja hapa wanatubwagia nyimbo kama hivi, alafu wakirudi Zanzibar wakisha hit kule wamemaliza. Wewe una mpango gani, bro?
Mimi naamini kwamba sanaa ni maisha yangu. Umeelewa? Hii ni kazi yangu. Sawa bro. Kwa hiyo kama kazi yangu mimi nitaendeleza kuhakikisha kwamba nasimamisha maisha yangu. Kwa hiyo sidhani kama itakuja siku mimi nikate hii. Haiwezekani hapo.
Amna, unajua unaweza ukavuka maji hapo ukaenda kule ukamwambia bwana huku Zanzibar kuna jamaa anaitwa nani yule mshikaji? Kwa jamaa nimeenda Zanzibar ni Sultan King.
Nani huyo? Yep.
Na wasanii wengine kibao wana trend sana Zanzibar. Nakwambia wana wasanii wakubwa sana huku. Lakini kwenye lile swala la kuvuka maji kuja kupromote pia muziki wao huku ili wawe wasanii wakubwa pia huku inakuwa ni tatizo. Why?
Mimi nahisi kwa sababu mtu hajajiwekea kwamba hii ni maisha yangu. Umeelewa? Yaani kama unasoma basi ni lazima katika maisha yako uwe na future target. Kwamba mimi nasoma ili nikimaliza niwe mtu fulani, sawa? Na mziki vile vile mimi nafanya mziki ili nifike wapi ama mziki unifikishe wapi. Kwa hiyo kama huna future hiyo hauwezi ukafikiria ukavuka maji ukaja ukatangaza biashara yako.
Alright.
Lakini kama una future hiyo basi utavuka afu utakuja kutangaza biashara iko hivyo.
Plan unayo.
Yeah.
Ai, true that, true that. Baada ya kumshirikisha Beka, unahisi ni nani mwingine anafuata kwenye list yako? Kwa sababu rappers huwa wanatafuta sana wasanii wanaoimba.
Mimi sasa hivi nina ngoma na Ben Pol. Na ngoma na Ben Pol iko chimbo, lakini pia nina ngoma na ND.
Ah, mmeshamaliza zote hizo.
Ya, hizo zote zishafanyika. Ya, tumepiga na Ben Pol, tumepiga kwa Estukizi. Young Killer nimepiga naye pale kwa nani hapo? Kwa T-Touch.
Ai, true that, true that.
Ya, kwa hiyo ni ngoma ambazo next zinafuata.
Rico, umekuwa ukitoa support sana kwa wasanii wengi Zanzibar. Unawashauri vipi wasanii wengine ambao tayari wameshatangulia lakini hawana moyo huo?
Unajua cha kuambia kwamba lazima mtu uache labda jina fulani, na kwenye kuacha jina fulani lazima uonekane kabisa kama wewe ni msanii mkubwa, aidha uwe na foundation ama uwe na tayari unasaidia sehemu fulani, ama tayari wewe umetengeneza watu wako ambao siku moja wakati wewe upo utakuwa story.
Yeah.
Yani ndio maana legend, kwamba kitu ambacho kinachoishi cha baadaye.
Okay. True that. We'll talk about you hata baadaye. Easy. Alright. Zeni kama kuna video mbili zinabatwa kwa siku ya leo na zote zinatoka Kings Music. So ni wewe kuchagua either kidogo kadogo au masozi. Ipi ambayo unahisi inafaa kwa macho yako. Lakini right now tunaenda kucheck video ya tatu kabla tujaenda kwenye short break. Stay right there, don't go anywhere.
Standard, standard, hey, standard, hey, standard, standard, hey, standard.
It's new album name pop on the track.
Una makosa kwa radeko, hivi kwa kweli ni mrembo, nimekwateja kwa upendo, hakikisha my love, pole pole sitakutenda, tuwe kama polisi wetu na defender, tusafiri twende mida, nikikuoa wengi sana watakonda, unipe nikonge, Kila kitu ni chojo, yani Sunday mpaka Monday, kama nyani tu dande dande, nikande kama ghost na action, machozi kama mdosi kita happen, ishaonekana nuks watu na wakera, kwa nini nakupenda na nakupa raha, ushaniteka kama vile makinikia, kwenye penzi lako mimi nadidimia, na makole ya punda wala sio kibamia, hebu jitambe sasa huku kinililia. Standard, shepu kiuno standard, oh na na na, standard, everything baby standard, oh na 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 na, standard, macho lips is standard, oh na na na, standard, everything baby standard, oh na na na.
Kwenye pingu zako umenifunga, yani kama mateka, uwe huru mami kujidunga kama mateja. Nimekubali kuwa mtumwa kwako, unifanye unavyotaka, tena zoba kwenye penzi lako, tusiwekene mipaka, tufanane mpaka tufanane. Tukeshe kulala usiku wa manane, tukisaka watoto na wajukuu.